Watoto, watoto, mnanisikia? Chochote kwenye ile duka ambacho mna shida nacho chukueni, msivurugane. Mmenielewa? Chochote ambacho mmenisikia? Nimesema chochote bebeni, joini hapa, mimi nawalipia.
Ebana, Chief Godlove amefanya jambo kubwa sana katika hii siku hii ya leo. Basi amewachukua watoto yatima na kuwapeleka katika supermarket, na baada ya kupeleka katika supermarket vitu vyote vilivyokuwepo katika supermarket, basi akawaruhusu wachukue kitu chochote ambacho anakihitaji, yeye atalipa. Hiyo ni moja kati ya sadaka ambayo watu wengi sana ambao wanajua nini maana ya kutoa sadaka, basi huwa wanaenda kuwapa wale watu wenye uhitaji, yani kiasi cha kwamba dini inaruhusu kabisa kufanya kitu cha namna hiyo. Chief Godlove amefanya hivyo kwa niaba yake mwenyewe binafsi kwa ajili ya kujiwekea baraka za Mwenyezi Mungu ili siku zijazo basi aweze kutunukiwa neema na baraka siku hadi siku. Itambulike kwamba ni moja kati ya influencer ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wakubwa wamekuwa karibu yake, na pale mtu anapopata changamoto yoyote basi Chief Godlove huwa kidogo anatamba na matambo yake kama unavyomjua. Hapo nje amepaki Maybach ambayo inamilikiwa na msanii Davido kutoka huko Nigeria, lakini yeye sasa hivi ni mbongo wa kwanza anayemiliki gari hiyo. Kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba Chief Godlove ametenda jambo ambalo ni la baraka sana tangu atende lile ambalo lilifanyika kule Mbeya, kugaia mchele watu wenye shida mbalimbali kama festival ilivyofanyika. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.